Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nilitaka nikukumbushe tu sentensi ile iliyoko katika mstari wa pili, jionyeshe kuwa mwanamume. Jionyeshe, jionyeshe kuwa mwanamume. Tunamaanisha nini kusema jionyeshe kuwa mwanamume? Pengine inaweza kuwa ni wengine neno hilo kujipambanua, kujipambanua kwa vitendo, kujipambanua kwa maamuzi, kujipambanua katika msimamo, kujipambanua katika mtazamo, mwelekeo, vinavyoashiria kwamba unatenda, unaamua, unasimamia na unaelekeza kama mwanaume. Sasa sisi sote ama sisi tulio wengi tunazo habari za kutosha kuhusu Daudi na mtoto wake Sulemani. Tunazo habari za kutosha juu ya makubaliano ya Mungu na Daudi juu ya ujenzi wa hekalu, ya kwamba sio yeye atajenga, hata kama ilikuwa ni hamu yake, hata kama atafanya maandalizi na hata kama atakusanya vifaa vyote, lakini tunazo habari ya kwamba mapatano yalikuwa yeye si atakayejenga. Sasa Daudi akisha yakamilisha hayo yote na akishamtambulisha Sulemani kwa watu wote, siku zake za kufa zikakaribia. Daudi alikuwa na uhakika ya kwamba watu wote watakufa, na hivi anasema yeye pia anaiendea njia ya ulimwengu wote. Maana yake njia ya kifo inahusisha watu wote. Kwa hiyo anatoa wosia au anatoa maelekezo ama anampa mwongozo mtoto wake wa kiume Sulemani. Sulemani, Daudi akimtaka awe hodari, lakini katika uhodari huo ajionyeshe kuwa mwanaume. Katika kushika sheria za Bwana bado azishike kama mwanaume. Katika kuenenda katika utawala na uongozi bado aende kama mwanaume. Jionyeshe kuwa mwanaume. Kwenye mstari wa tatu anamfafanulia kwa undani yanayompasa kufanya. Anasema uyashike maarifa ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati. Kwa lugha nyingine, yote hayo Sulemani ayafanye kama mwanaume. Na mwishoni anamwambia kwa njia hiyo utapata kufanikiwa katika kila ulitazamalo. Unatazamaje kama mwanaume? Nataka kujiuliza sasa asubuhi hii, kwa nini Daudi anamwambia Sulemani ujionyeshe kama mwanaume, ujionyeshe kuwa mwanaume? Najiuliza, hivi Sulemani alikuwa na haiba ya kike kiasi kwamba baba yake alikuwa na mashaka kwamba asipomwambia hilo watu watamuona kama mwanamke? Kwa nini anamuuliza, anamwambia jionyeshe kuwa mwanaume? Je, alikuwa na haiba ya kike kike? Au katika ukuzi wake na maisha yake alionekana mwenye woga na aibu, viashiria vya wanawake hasa wanapokuwa mbele ya wanaume? Je, ilikuwa ni hiyo? Au alitaka Sulemani aweje? Sijui kama una majibu wewe, ila mimi nimejaribu tu kusema ya kwamba inawezekana haikuwa hivyo nilivyofikiri. Mimi nimegundua kuwa Daudi alimaanisha kuwa kufika hatua ya kuwa mwanamume kuna mchakato ambao mtoto wa kiume anatakiwa apitie, halafu afaulu, ndipo aonekane kuwa mwanaume halisi. Kwa lugha nyingine, Wanaume ni jinsia, lakini kuwa mwanaume ni majukumu yale ambayo mtu anayakabili kiume. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua kuwa kumbe unaweza kuzaliwa mtoto wa kiume lakini bado ukashindwa kujionyesha kuwa mwanaume, ukashindwa kuthibitisha kuwa mwanaume. Ndiyo maana leo ninyi na mimi tunaweza kuwa mashahidi ya kwamba tuna watu wengi wa kiume ambao ndani yao bado unaweza ukawa unaona uvulana uvulana na utoto utoto, lakini ni watu wa kiume. Hawa kama tumo na sisi, basi hii nafasi iwe ya kujipambanua, kujithibitisha ya kwamba sisi ni wanaume. Ukijaribu kutafuta sifa katika baadhi ya watu wenye jinsi za kiume, unakosa uhalisia wa wanaume wao. Na kwa hiyo hatujachelewa. Nataka niseme hivi, umezaliwa mtu wa kiume, lakini unatakiwa kuwa mwanaume. Kuwa mwanaume ni mchakato na ni lazima jamii, mazingira na akili zako vikuandae kufika hatua ya kuwa mwanaume. Sio tu kuzaliwa wa kiume, bali majukumu yako ya kuonyesha kuwa wewe ni mwanaume. Daudi anamtaka Sulemani ahakikishe ya kwamba matendo, ishara na vitendo katika uongozi wake vinaonyesha ya kwamba anayeamua na anayeelekeza ni mwanaume. Sisi katika jamii yetu, dunia imekosa kwa kiwango kikubwa wanaume, licha ya kuwa na kundi kubwa la watu waliozaliwa wakiwa wa kiume. Jamii imekosa viongozi wanaoweza kuonekana wanaume. Wanawake wengi wamekosa waume walio wanaume, ingawa wanao waume wa jinsi ya kiume. Ni jambo usiloweza kulielewa haraka, lakini hakikisha unajionyesha kuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kuwa mwanaume, tenda kuwa mwanaume, amua kuwa mwanaume, jionyeshe kuwa mwanaume. Kwa njia hiyo basi uyashike maarifa ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na katika kila utendalo. Jionyeshe kuwa mwanaume. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.